Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja na mada moja ambayo iko a little bit mixed, lakini tutaiongelea kadri ambavyo Mungu atatuwezesha, kwamba tunaenda kuongelea kitu kinaitwa majira na nyakati, na tunataka kuongea kwamba kwenye kila kitu katika maisha yetu tunayofanya au tunayokuwa nayo kila siku, kila mmoja ana season, ana reason, na kuna wengine ambao wanaingia sasa kwenye maisha yetu ya tunakuwa nao, na kuna kipindi unakuta Rebecca, hivi ushaonaga Rebecca, mtu ambaye mlikuwa naye close labda hata shuleni au wapi, afu ghafla kapotea?
Mm. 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 Kapotea, ni hata ukimtafuta umpati, unasikia tu yuko huku, yuko huku. Mm. Mm. Kweli kabisa. Mm.
Okay. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi zamani nikwambie sasa, nilivyokuwa napendaga kung'ang'aniza kwamba nikishakufahamu nafikiri ndo mpaka kifo.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwamba nikishamfahamu mtu au kama ni hata ndugu, mara nyingine inatokea kwamba hata kuna ndugu, unajua kama ndugu wa zamani tulikuwa tunafundishwa upendo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hata zamani zetu zile ulikuwa watoto wanachukuliwa, tunapelekwa labda kijijini kwenda kuwajua ndugu wengine.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Hiyo ilikuwa ni upendo, lakini nafikiri majira yanaenda na nini, yanabadilika.
Yanabadilika. Mm.
Ehe, kwa sababu kuna mstari mmoja pia niliusoma ni kutoka katika Danieli 2:21 unasema yeye hubadili majira na nyakati.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nani?
Mungu.
Mungu.
Mm. Na ndio maana Ecclesiastes ambayo ni Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Okay, hebu nafikiri unaijua. Mm, mhm, mm,
Unaona hapo yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
mhm, mm, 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 mhm, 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 mhm. Eh, nilikuwa sijalisomaga hilo la wakati wa kupenda na wa kuchukia.
Mhubiri 3. Na mimi ndio leo nasoma kwa Kiswahili, labda Kiswahili ndio imenipa, sijai kusomaga hivyo, hata mimi sijai kuiona wakati wa kupenda na wa kuchukia.
Nafikiri Kiingereza hiyo sikuiona, lakini unajua bwana, neno la Mungu bwana, tunasemaga ni jipya kila siku, kila asubuhi.
Mm. Kweli kabisa. Mm.
Unajua, unaweza ukalisoma hilo neno, labda tulishalisoma of course.
Mimi of course umeshalisoma.
Hata kuna nyimbo nyingi,
Lakini leo umeona lilivyokuja tofauti.
hata kuna nyimbo nyingi si ndio? Nashangaa, hata kuna nyimbo nyingi. Nakumbuka kuna wimbo aliimbaga Flora Mbasha, anaimba kuna wakati wa nani, lakini kwa kila jambo usisahau kwamba Mungu yupo.
Eh. Mm.
Kuna wakati wa na wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, lakini kwa sija kusikia wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
Na wakati wa kuchukia. Mm-hmm.
Hiyo imenitisha kidogo.
Lakini ni kweli, maanake kuna wakati kitu unakipenda, afu wakati unakiona kawaida.
Kwa hiyo hata vitu tu, hata mtu, hata mtu.
Alafu unakiona kawaida. Hata mtu mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi hata ambao kabla ya kuoana uchumba ule unatamani kama ukae kwenye simu,
Mm. Yaani uamini, waamie ndani ya moyo wako, aamie ndani ya moyo.
alafu kuna time unakuta mko ndani, hata mtu akifanya unamuuliza umesemaje, yaani kama yeah.
Mm. Unaona unaenda kuoa kwa nguvu. Unichekeshaga, ulisemaga nini mamako?
Kuna mmoja alinichekeshaga.
Mama alisemaje ukianza kusikia nini? Hiyo ilinichekesha. Hebu ongea bwana, kwani sisi tunaongea ukweli tu hapa.
Ah, ah, hiyo achana nayo. Mimi nataka kusema hivi, kuna mmoja alinichekesha dada mmoja, ngoja nikupe hii live, maanake niliiona.
Bwana ongea bwana, hapana ongea. Eh, mm,
Alikuwa jirani yetu. Kwa hiyo ilikuwa imefika hapo kipindi cha kuchukia. Sasa mume wake alikuwa amemchukia, nafikiri alikuwa amepata watu wa Mbeya wamemsema sema mdada, maana mwanaume alikuwa Japani, alafu akarudi.
mm, mm,
Alivyorudi sasa nyumbani sikunakuwa na vimende.
mm,
Kwa hiyo yule dada akaona mende anapita, akachukua ndala ya mumewe akampiga mende.
mm, mm.
Alivyompiga mende, yule bwana akakasirika na akampiga kibao, eti kwa nini umetumia ndala yangu? Maanake hapo ujue alikuwa anatafuta tu nini, reason.
Upe sababu. Mm, Afadhali hiyo.
Okay? Mm.
Mimi kuna mmoja alini upset, nakumbuka mwanzoni mwanzoni ndo nimeolewa.
Lakini ni kweli.
Huyo baba ndo amekuja nyumbani kwetu, tunaongea naye, anaanza kusema eti kuna siku alirudi nyumbani usiku ameshakula minyama yake huko kwenye baa. Amefika nyumbani mke wake kampikia chakula. Alafu nakumbuka zamani wanawake wa zamani, mtu anakusubiri mpaka saa 8 usiku, maskini uje wewe ndo unarudi, anakutengea chakula.
Mm.
Sasa alikuwa hataki kila kile chakula. Mke wake alivyogeuka hivi akachukua nzi akambaka nzi akamdumbukiza kwenye chakula, alafu akaanza kumgombeza yule mwanamke mpaka akaishia kumpiga mabao. Yaani mi nilikuwa so upset, nikamwambia that is very unfair.
No.
Lakini ndio hivyo, unakuta watu mmeshafika mahali ambapo ule upendo tena wa mwanzo haupo, mtu anakutafutia tu visa. Ndio hii anafanya kabisa kabisa.
Lakini sasa hapo tena na shetani anakuwa ameingilia hiyo, mpaka sasa tena umfanyie hivyo mtu tena, that is not fair.
Mimi niambie. Yani I was like, no, that's very unfair.
Mm.
I was very young at the time. Niko, hey, jamani, that's very unfair.
Lakini tukirudi Rebeka kwenye mambo ya majira, eh?
Mm, mm,
Unajua sasa hii inanishtua kidogo kwamba kuna majira pia unaweza ukamkuta mtu, unajua kuna kipindi kwa nawaangaliaga watu fulani fulani, unaweza ukakuta kuna mtu alikuwa anampenda Mungu sana
mm, mm, mm,
kipindi fulani, akisimama anataka kuhubiri, anafanya hivi anafanya hivi, lakini sasa ile naona kama pale panakuwa sasa ni zaidi ya kusema majira, inakuwa ni shetani.
mm, mm, yeah.
Ni kweli nakubali, kunaweza kuwa kuna majira ambayo mtu unaweza ukatakiwa kufanya kazi ya Mungu, ndio pale pa kuongea, na kuna pale majira ambayo labda unatakiwa kunyamaza, eh?
Mm, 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 mm,
Lakini sipendi yale majira ambayo yanakuja, unakuta ulikuwa unampenda Mungu alafu ghafla
mm. Nadhani kwenye hii kwenye mambo ya kumpenda Mungu au kumtumikia Mungu, sidhani kama tunatakiwa majira, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa uweza wako wote.
unamwacha hapo.
Kwa hiyo tunatakiwa iwe ni kitu ambacho ni endelevu, isipokuwa kuna nguvu nyingine ambazo ni za kuzimu ambazo huwa zinakuja zinaingilia kati, kwa sababu shetani hapendi.
Mm,
Unajua shetani hapendi, shetani ni adui wa Mungu siku zote na hapendi sisi kwa sababu yeye alishakuwepo mbinguni, hataki sisi tufike huko.
mm,
Kwa hiyo anafanya kila njia na anajua reward ambayo tutaipata ni kubwa.
yeah.
Sisi wenyewe unajua, saa nyingine nadhani hata tuna hiyo imagination how big the reward is.
Mm,
Kwa hiyo unakuta tunaingia kwenye huo mkenge. Mungu atusaidie. Lakini tukirudi kwenye topic yetu ya majira, mimi kitu kikubwa nilicho ambacho naona kimenisaidia katika maisha yangu ni kutambua kwamba unajua, especially kama mtu umeshawahi kupita kwenye sehemu ambayo huoni mbele, ukiwa huoni mbele, yani majaribu yamekuzunguka kila upande, kila unapoangalia majaribu, majaribu, majaribu.
mm, mm, mhm,
Unajua, nakumbuka kuna unamjua mtu ambaye tunamzungumzia, alikuwa ananiambia, "Rebeka, itafika wakati utajiuliza haya majaribu yameenda wapi, utaamini." Unajua, nilikuwa siamini, yaani ilikuwa siamini, nasema there is no way, kwa sababu nilikuwa sioni mlango ambao Mungu anaweza akaufanya nikaweza kutokea, lakini nikatoka.
mm, yeah. Mlango wa kutokea.
Kwa hiyo nilivyotoka sasa ndo nimekuja na mimi kweli sasa naliamini neno, na ndio maana saa nyingine kama unavyosema, Mungu saa nyingine anaruhusu vitu vingine uvipitie ili uweze kuamini kwamba okay, kumbe hapa neno la Mungu linavyosema kuna majira, kweli hapo majira kweli, yale majira yalikuwa ya mimi kulia kila siku, nikiamka nalia na lala nalia, lakini sasa hivi na chozi, yani nikilia ni chozi la furaha.
Yeah. Mm, mm,
Kwa hiyo na mimi niko kwenye majira ya furaha, si ndio?
furaha. Mm,
Kwa hiyo hii ni kutaka tu kumtia moyo mtu yoyote ambaye labda unapitia katika kipindi ambacho huoni kuna nini wanasemaga light ambayo inatokea kwenye tunnel, lakini ipo, majira yapo ya kulia, yapo ya kucheka, yapo.
mm,
Wakati wa kulia unaweza ukauona mrefu.
mm.
Unakumbuka ule mstari unaosemaga kwamba joy come in the morning,
In the morning, yeah.
joy wanasemaje? Hebu nani endelea kuongea, mimi
Anasema
joy come in the yes.
but joy comes in the morning.
Na inakuwa kama usiku unakuwa mrefu. Unajua usiku unakuwaga mrefu, hata tukienda kulala unafikiri kwamba usiku ulikuwa kama masaa mengi kuliko mchana.
Yeah.
Mchana unaenda fast.
Yani ni hivi Rebeka, mi nimejifunza kwamba ukiwa na tatizo lolote, yani ni kama ile ukiwa mfanyakazi, eh, alafu ukawa umelipwa mshahara, alafu likatokea tatizo, pesa zikaisha within 3 days za mshahara, huo mwezi utauonaje?
Mm, mm, yeah. Mm, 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 mm.
Mtu utauona kama mwaka, yani mpaka kuja kupata pesa nyingine.
Ndio ile Januari watu wanasemaga Januari sijui ina miezi mingapi.
Okay,
Nacheka. Hivi Januari ina miezi mingapi? Eh? Mm, mm,
umeona? Kwa hiyo nafikiri kila kitu ambacho tunapitia kwenye maisha yetu ni majira, umeona?
mm, mm, mm,
Lakini sasa shetani naye ni mbaya, akishajua uko kwenye majira gani akakubana, Na kama mtu unakuta hauna Mungu au hope yako sio Mungu, msaada wako sio Mungu, tumaini lako ni wanadamu, hapo ndio unapoweza kuisoma namba, kwa sababu anayesaidia, anayehitaji uwe naye wakati wa matatizo kama ulivyosema Rebeka, ni Mungu peke yake.
mm, mm, Mm. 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 Ni Mungu. Mm.
Umeona?
Mm.
Na ndio maana watu wengi nafikiri wanakata tamaa pale ambapo mambo yanageuka.
Mm.
Unajua kuna kipindi hata mimi bwana nilikipitiaga, eh?
Mm.
Kipindi ambacho nilikuwa mpaka nafika kwamba hata mtu mwingine akinipigia tu simu nakasirika, kwa sababu najiuliza unataka kuniuliza nini?
Mm. Mm.
Yaani ulishakuwa kwenye ile, uko kwenye matatizo kiasi kwamba exactly.
Uko kwenye defensive mode sasa. Mm.
Kwa hiyo sasa najua kwamba kila anayepiga, alafu sasa shetani naye anakuwaga anawafanya watu wanakuwa wabaya.
Mm.
Yaani shetani anawaingia watu, mtu anaweza akakupigia simu.
Mm.
Kuna wimbo mmoja niliusikiliza, aliimba kijana mmoja Tanzania, anasema kuna kipindi ambacho mtu anajua huna mtoto, alafu anakuuliza mtoto wako hajambo, au hujaolewa, anakuuliza mumeo hajambo, au huna kazi, anakuambia unaenda kazini saa ngapi?
Mm. Mm. Hmm. Yaani hiyo umenikumbusha. Umenikumbusha niliendaga kwenye nani moja Tanzania, ilikuwa kama ni semina. Huyo baba alivyokuja, alivyoanza tu, yani ile introduction yake, akasema, "Jamani, nawasalimieni wote.
Mm,
Mimi hapa ni baba wa mtoto mmoja. Nipigeni makofi basi." Sasa mimi nikawa nasema wote ni introduction. Akasema, "Ngoja niwaambieni kitu. Mimi nimeoa 10 years sina mtoto. Mwanzoni ilianza watu wa nyumbani kwangu, yani mama yake na wadogo zake ndio wanamuuliza yeye, vipi vipi, anasema ah, bado majira bado, umeona."
ndugu zake. Mm,
Anasema mwishowe yeye akawapiga marufuku, yani akawambia msiwe mnaniuliza maswali ya kijinga.
mm,
Wakawa wanamuuliza mke wake sasa, mke wake anasema ikafika point mke wake kila siku analia, anasema, "Bwana, mimi wifi na mama kila siku ananiuliza lini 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 lini."
mm, mhm, mm,
Anasema mwisho yule akawapiga marufuku, akamwambia, "Naomba msimuulize mke wangu, mkiwa na nani lolote niulizeni mimi."
mm,
Basi anasema anyway, ikaenda hivyo. Anasema mwishowe wakaanza majirani, kila anapopita majirani, "Jamani, bado," ya kiunafiki. Anasema mwishowe nikawa na notice kwamba kuna siku nimesimama tu kituo cha basi nasubiri daladala, mtu akaniuliza, "Ah, I say, baba nani?" Anasema simjui, hanijui. Mtu anaanza kukwambia na we baba. Nikaona ah, lakini unajua kweli kitu ambacho kinakubugudhi utaona kila mtu anakuuliza eh. Anasema kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba ukiwa na tatizo fulani alafu kitu kinakukera ndio kila mtu anakuuliza.
yeah,
Kwa hiyo siku alivyokuja kuconceive kupata huyo mtoto, na anasema na mimi sasa ndo kila mahali, jamani, mimi ndo baba fulani, yani watu wajue kwamba sio kwa unaniuliza uliza, ndio hayo majira hayo majira.
yeah, I know. Mhm. Umeona? Ni kweli ni majira tu.
Mm,
Hata kuna mmoja naye namfahamu, ni mdogo wangu naye.
mm,
Naye alioa huku.
mm,
Alivyooa watu wameenda kwenye harusi yake, imba, cheza, changa. Baada ya muda mwaka umekatika, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakaanza mzee vipi?
eh,
Sasa ananipigia simu ananiambia, sister, mimi bwana naomba mniombee. Mimi nikamwambia listen, kila kitu kina majira, okay?
mm, mm, mm.
Na hayo majira hatuyafanyi sisi.
Yanayofanya ni Mungu.
Unajua, ndio kunakuwa na tofauti ya vitu ambavyo sisi tunavitaka na Mungu anatuona na Mungu anajua kwamba unakiweza na ninawaambiaga watu wengi mara nyingi sana kwamba unaweza ukataka mtoto, ni kitu chema, lakini labda Mungu anajua, yeye ameshaona mbele kwamba after maybe 2 months mumeo anapoteza kazi, haya wamekuja watoto, unaishije?
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo Mungu anazuia ile mpaka kila kitu kiwe poa, umeona?
mm,
Lakini kwa sababu watu tunaangalia ile negative thing ambayo imetokea, alafu ndo unakuta mtu amekata tamaa, unakuta mtu anaogopa.
mm,
Lakini kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujipe moyo kwamba situation yoyote ambayo unaipitia, whether ni ugonjwa una mwisho, whether ni aibu ina mwisho, kila kitu kina mwisho.
mm, mm. Kila kitu kina mwisho. Mm. Mm.
Na cha ajabu sasa uambiwe Rebe,
Na nadhani hicho ndio nadhani katika somo ambalo nimelichukua katika haya maisha na ambayo yani labda hata watoto wangu ni kitu ambacho ni lazima, kitu ambacho na insist katika maisha yao ni kwamba kila kitu, hakuna chenye kisichokuwa na mwanzo. I mean, wanasemaje? Hamna kisichokuwa na mwanzo kisichokuwa na mwisho, kilicho na mwanzo kisichokuwa na mwisho.
hakuna kilichokuwa na mwanzo kisichokuwa na mwisho.
Kwa kweli, ingawaje wakati uko kwenye hicho kitu huoni mwisho wake.
Yeah,
Alafu kingine Joy, hapo tunapozungumzia majira, mi kusema kweli, saa nyingine sisi wa Tanzania tunapenda kupekechenwaga mambo ya watu. Mi mwenyewe nilikuwaga hivyo, lakini nikaja nikajifunza hard way.
yeah,
Hii ya kukaga kumuuliza mtu lini mtoto lini, wewe hujui mtu ana matatizo gani. Na nimegundua kwamba unajua kitu ambacho hujakipitia kama tatizo lako kwako, kwa mwingine unakiona easy sana kumuuliza.
Yeah. Mm.
Kwa mfano kama sisi ambao Mungu ametujalia tumepata watoto automatic.
Exactly.
Kuna bosi wangu mmoja kwa ananiambia, wewe Rebecca umepata watoto automatic, geuka hivi tu au na mimba. Kuna wengine wanasafa. Kwa hiyo mimi kumuuliza mtu zamani nilivyokuwa nilikuwa very insensitive, naweza nikamuuliza tu mtu lini jamani, lakini baadaye nikaja kujifunza kutokana na rafiki zangu wengi yani ambao nani kwamba inawauma sana, kwa sababu sio kwamba hawataki, wanataka, lakini majira yao hayajafika.
Mm.
Ni sawasawa na wewe mtu kama labda wakati huna kazi.
Mm.
Mi nakumbuka wakati nilikuwa sina kazi, unakumbuka yule mtu eh? Joy anamjua. Kulikuwaga na mtu alikuwaga ananikera mpaka akinipigia simu na kata nampigia simu Joy nalia.
Mm.
Yaani mimi huyu ananiuzi kila siku kuniulizia kazi, kwani nafikiri mimi sitaki kufanya kazi? Umenielewa? Kwa hiyo yani it's true, kitu ambacho wewe upitii au hujui ugumu mwenzako anakuhangaikia, ni easy sana kuangalia na kutaka kupush majira ya mwingine. Lakini mimi I wish kama wote kweli tungeweza kujifunza kujua kwamba kila mtu ana majira yake ya kitu chake. Kama hapo mwenzangu hapo shoga yangu, wakati uko nani, bado ule ushuhuda wetu haujaja, lakini na wewe si majira yako yamepita kama miaka 2 hivi.
Exactly. Na ndio maana ukiwa kwenye
Sasa hivi Mungu anabadilisha majira kwako wewe hapa.
weacha tu hiyo tena ni special hiyo.
Hiyo ni special.
Umeona? Mungu anabadilisha majira. Yaani hiyo ni special. Lakini nachotaka kusema ni hivi, kwa anayesikia, anayejifunza, ambaye anatiwa moyo na wale ambao labda wanavunja watu moyo bila kujua. Kwanza, Mungu ameweka siri katika maisha. Wewe ambaye unaweza ukamcheka mwingine leo kufikiria kwamba oh, yule naye, unajua mara nyingi sana tunapendaga kusema kirahisi rahisi tu kwamba ah, yule naye alifanikiwa akachezea pesa yake. Ni kweli, kuna mwingine anaweza akawa alifanikiwa akachezea pesa. La, anayemfundisha anayeruhusu afundishike ni Mungu, sio wewe.
Anayemfundisha ni Mungu.
Kwa hiyo mara nyingine ni kumwangalia mtu na kumwacha tu kama alivyo, kwamba hata kama unajua anafundishwa na Mungu, then muombee Mungu aifanye ile adhabu iwe spidi ili ipite, aenjoy tena.
Safari yake. Yes.
Lakini pia mara nyingine pale ambapo Mungu anadili na sisi tunajisahau. Mi nataka kumtia mtu moyo kwamba kweli hakuna tatizo linalokaa forever unless wewe mwenyewe umeamua kulikumbatia.
Hamuna, hamuna, hamuna.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukibadilisha, lakini unless wewe mtu mwenyewe umeamua utaki kibadilike. Na unajua tunaviharibu vipi vitu vyetu, Rebecca? Unakuta ambaye ameingia sasa kwenye season ya kujifunza au ya kufundishwa, amepoteza kila kitu, amepoteza pesa, amepoteza hivi, anaanza sasa kulalamika na kunung'unika.
Analalamika.
Alafu kuna mwingine ambaye yeye anafikiria kwamba hanung'uniki, lakini kila saa anataka kuambia mtu, bana, mimi sina hela, bana, mimi sina hela.
Anaonea wivu wengine.
Kwa kuna mwingine ukishaanza kusema sina, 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 utakuwa huna. Umeona?
Unajua hiyo imenikumbusha nini?
Lakini siku zote
Imenikumbusha miaka mingi, kama miaka 10 imepita. Nilikuwa na nani na maono, nikawa nimepewa, nimeonyeshwa vitu ambavyo vitatokea mbele yangu. Lakini sasa mimi nikawa niko very curious, nikasema jamani, mambo haya yatatokea lini? Nikasikia sauti inaniambia hivi, una kati ya miaka 10 na 15, lakini omba Mungu afupishe muda. Kwa hiyo hapo ulivyozungumza hivyo umenifundisha kitu kwamba kweli kama wakati uko kwenye majira ya kulia, kwenye majira nini, kwa sababu hicho kipindi hicho nilichopewa 10 15 years sio kipindi kirahisi, lakini nikaambiwa muombe Mungu afupishe majira. Kwa Mungu anaweza akayafupisha yale majira ambayo ni magumu kwetu, na ndio hicho unachokisema. Kuna wengine kweli, wengine tunayaongeza kama wale wana wa Israeli, kwani walitakiwa wazunguke miaka 40 kule nani jangwani, wali nani kwa sababu ya kunung'unika. Umeona? Kwa sababu kutokuwa na imani.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi wengine kweli tunaweza kuwa tumepita kwenye jambo muda mrefu kwa sababu ya midomo yetu. Na ndio maana Joy, mimi mstari nani story nayoipenda kuliko yote kwenye Biblia ni ile Luka 2. Yule anaitwa nani yule nani baba yake Yohana Mbatizaji alifungwaga mdomo yule na malaika. Kwa sababu nini?
Yeah.
Angeongea kitu ambacho kingesababisha ule muujiza uchelewe au usifanyike, hata abort muujiza. Kwa hiyo wengine wetu kusema ukweli, kama if there's anything we can pray ni kumwambia Mungu, Mungu nifumbe mdomo, kama hatuwezi wenyewe kufumba mdomo wetu.
Sasa Rebecca, ukiongea hivyo tena unanikumbusha kitu kingine cha kusema hivi kwamba Kweli kuna time ya kila kitu, na mara nyingine tunapendaga sana kutaka kusema vitu vyetu vizuri kabla havijawa, alafu unakuja kukuta unavisema kwenye wrong place ambako yule mtu unayemwambia maybe yeye ana shetani wa wivu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa vile ana shetani wa wivu, hata kama yeye mwenyewe hajui, unakuta yule mtu anaanza kusema mambo mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mara nyingine ikitokea kwamba mi nimejifunza sana baada ya kuja kukutana na hawa ndugu zetu wa Nigeria au wa Ghana.
Our brothers and sisters.
Unajua kuna vitu wakiwa wanafanya eh, kuna vitu wakiwa wanafanya hawasemi, utakuja kushangaa tu testimony.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye testimony ndio mtu anaanza kukwambia, oh, ilikuwa mwaka jana nilipoanza. Unashangaa mwaka jana.
Mi afadhali huyu anayesema hivyo, sisi kuna wale wenye testimony. Mimi mpaka nasemaga, kwa nini unasema una testimony alafu ukienda one day I'll come and give it all, I will reveal everything. It is in the process. You will never hear them.
You'll never hear.
Kuna watu nimekaa nao kanisa zaidi ya miaka 10.
Kuna mmoja hata mimi alitaka kunifanya kunitendesha dhambi kanisani, na yeye amefika eti anasema, ah, God has done it again, he knows what I'm talking about, blessed be his name, holy name. Akaenda kukaa. Sasa mimi, kwa nini umetupotezea time kwenda kusema una ushuhuda?
I'm telling you, tena mtu ananyosha mkono, I have a testimony. Akifika hapo, yani you don't know mbele, I just wanna say thank you.
Lakini
I just wanna say thank you. Eh.
nilichojifunza kuna certain things kabla havijakuwa matured, stop ng'ang'ang'ang'a, kwa sababu shetani ni mkuu wa anga.
Mm, mm. Kuna watu wanaoaboti. Mm,
Kuna vitu alafu sasa unajua kuna vitu ambavyo kuna watu wengine ambao wana very clear heart, sio kama anaisema kwa ubaya, anasema kwa uzuri.
mm, mm,
Unakuja kushangaa kwamba kitu kimeharibika au kitu umeshakisema kilikuwa kinaonekana kinaenda vizuri, ghafla kimeblokiwa, lakini unaweza usijue nani amekiblock, eh?
mm, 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 mm,
Kwa hiyo watu wanablock kwa maneno.
mm,
Kwa Mungu tunaenda kuomba kwa maneno, hata wanaomnani shetani nao ni maneno, si ndio?
mm, mm, mm.
Kwa hiyo tujifunze kwamba kuna vitu ambavyo kama angalia moyo,
Lakini hapo tulipopasoma Joy panasema kuna wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Kwa hiyo vyote hivyo vipo.
ndio hicho,
Mm, mm,
yeah. Kwa hiyo kama ndio nasema kusoma moyo, kama moyo wako unakwambia ready, you can talk, talk.
mm, mm, mm,
There is nothing shetani au nani atafanya, kwa sababu Mungu akisha ordain, ndio ule wimbo naupendaga unaosema when Jesus say yes nobody can say no.
mm, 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 mm,
Umeona? Ehe. Kwa hiyo tujifunze kwenda na majira, tujue majira ambayo ni majira ya Mungu ambayo anataka tufanye kitu fulani, na yale majira ambayo labda kuna watu special ambao tuliwapenda wakaondoka maishani mwetu, pia sio kitu cha kukasirika, kwa sababu unaweza ukakuta Mungu amemweka pembeni, aidha kumfundisha yeye au kukufundisha wewe.
mm, mm. Majira ambayo tu. Mm, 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 mm. Au kukufundisha wewe. Mm. Na hapo Joy, point yako nzuri.
Umenielewa?
Kwa sababu gani? Na katika kila majira, kitu kingine ambacho nimejifunza katika kila majira, kuna vitu ambavyo mimi natakiwa nifanye, yaani kuna responsibilities. Kwa hiyo ninapojua haya ni majira yangu ya kulia, kama haya ni majira yangu ya kulia, je, natakiwa nifanye nini? Je, ikiwa majira yangu ya kucheka nifanye nini?
Mm,
Ikiwa majira yangu ya kupanda nifanye nini?
mm,
Ikiwa majira ya kuvuna nifanye nini? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukakuta kama hujui uko kwenye majira gani, utashindwa kufanya the right thing kwa ajili ya hayo majira, alafu hayo majira yanaisha.
yeah. True.
Unakumbuka kitu ambapo tunaweza kujifunza ni Yusufu. Yusufu alivyojua kwamba kuna majira yale ya miaka 7 ambayo palikuwa na mavuno mengi, alifanya nini? Aliweka ghalani. Wakati wa njaa ilivyokuja walifanya nini?
Mm.
Waliuza. Umeona? Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, hata katika maisha yetu ya kiroho, kuna wakati yani mtu unakuwa yani una moyo wa kufanya kazi ya Mungu, hebu ifanye, hebu ifanye, una maombi, fanya tu hivi kidogo, unasikia kububujika.
Saidia ndugu zake. Mm. Hata hata kama ni maombi.
Mm.
Mm.
Alafu kuna wakati unaweza ukaji.
Unajua kuna time ambayo mi nimeshaona hata mimi kwangu, kuna time ambayo unasikia kuomba omba, kwa sababu unaweza ukakuta unaomba maombi ya wanasema maombi ya akiba, alafu kuna time kitu kimetokea pap pap, hata kwanza kuomba unakuta kama ni ngumu, lakini kutokana na maombi ambayo uliomba before yanakukeep going.
Mm, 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 mm. Akiba, akiba. Mm, mm. Inakuwa ngumu. Mm, mm, mm-hmm. Yanakuvusha. Mm,
Kwa hiyo chochote ambacho unafikiria, mtu anayetusikiliza na sisi wenyewe tunajifunza kwamba season ambayo tuko nayo leo, kama ni nzuri, enjoy to the fullest.
mm, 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 mm,
Kama ni kuhubiri, hubiri to the fullest.
mm.
Kama ni chochote ambacho unaweza ukakifanya, kifanye mpaka mwenyewe useme kweli hiki nimekifanya.
Hiki nimekifanya. Mm,
Na kama ni kitu ambacho ehe, ili ile season ikipita imepita, Mungu anaweza kuirudisha tena, lakini majira yanabadilika.
mm, mm,
Na sisi ambao tumekaa kidogo huku ni Nimejifunza jinsi majira yanavyobadilika na mti huo huo mmoja unavyoweza kuuona unakuwa hauna majani kabisa na baadaye ukaja ukawa na majani.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuishie hapa tujue kwamba unapokuwa kwenye majira magumu usinung'unike, bali muombe Mungu, na kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mm. Mm. Nimeupata ule mstari wangu ambao nilikuwa nausema ndio tutamalizia.
Mm.
Zaburi 30 mstari wa 5 inasema, mstari wa kuanzia wa 5 unasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, ghadhabu za Mungu hizo ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai, lakini asubuhi huwa furaha.
Mm. Mm. Mm.
English ndo inasema joy comes in the morning.
Mm.
Anasema nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele.
In the morning.
Bwana, kwa radhi yako uliniuimarisha mlima wangu. Yaani kwa ufupi, huyu Daudi alipofanikiwaga akaona kwamba hataondoshwa, Mungu akamuondoa. Kwa hiyo Mungu akampa adhabu, lakini anasema joy came in the morning. Kwa hiyo hata sisi sio lazima kwamba Mungu ametupa adhabu.
Mm.
Mungu anasema kwanza huwa anamwadhibu yule anayempenda. Anyway, hata hivyo mimi yani tuichukulie positive.
Yeah.
Mungu akikuadhibu usiichukulie "He, kwa nini kaniadhibu?" Kama vile tulivyokuwa tukiadhibiwa na wazazi tunawaona hawatupendi. Kumbe kwa Mungu hata mzazi lakini akikuadhibu ni kwamba anakupenda sana, anataka urekebike.
Yeah. Of course.
Mm, mm, yeah.
Mm. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuna majira na nyakati za kila kitu.
Mm, mm,
Kwa hiyo unapolia Mungu akumbuka kwamba kama kuna mtu ambaye analia sasa hivi, Mungu amfariji.
mm, mm.
Kama kuna mtu ambaye anacheka, Mungu aendelee kukiweka kicheko chako.
Kiwe kirefu.
Lakini all in all, ndio maana kuna sehemu ambayo sijalifungua hilo andiko ambayo nasema lieni pamoja na wanaolia, umeona eh?
Mm, mhm, mm, mm,
Na wala msilaumu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unamjua anapita through something ambayo ni hard, usimsanifu, kwa sababu unapomsanifu Mungu ni Mungu yule yule ambaye anatoa vitu na nyakati, asije akakasirika akaitoa kwa yule akakubadilishia wewe.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo Mungu atubariki, na mtakaposikiliza tunaomba mfanye nini?
mm,
Mshare,
mhm. Msisahau kusubscribe please.
subscribe,
Yeah. Mm, mm, mm.
na kushare na wengine. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana.
Amen.